Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2024. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni mwendelezo wa story kuhusu Feisal Salum Feitoto, ambapo jana kulikuwa na story ambazo zimeanza kuibuka kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe akisema kwamba Feisal Salum yuko tayari kucheza Young Africans, lakini pia akimtaja mchezaji mwingine ambaye ni Jibril Sillah ambao wako tayari kucheza Young Africans, yani wanatamani kucheza Young Africans. Lakini baadaye pia tukapata uchambuzi wa Hans Rafael, tetesi ambazo amekuwa akizitoa akisema kwamba Feisal Salum amegoma kuongeza mkataba kwa matajiri wa Chamazi Azam FC, na hivi sasa anataka akatafute changamoto nyingine baada ya mkataba wake kuisha. Kwa hiyo Young Africans nao wametoa macho yote kuangalia sakata hili litaishia wapi, kama kuna uwezekano wa kumrejesha pale Jangwani. Story imekuwa kubwa sana. Sasa Hans Rafael anarejea tena na story hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kiundani kuhusu Feisal Salum, kile ambacho kinachoendelea kati yake na Azam FC. Sasa nakusomea hapa, kabla sijasoma, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa hapa Hans Rafael ameandika kwamba updates, anasema kwamba Feitoto amewaambia baadhi ya viongozi wa Azam kuwa atasaini mkataba mpya endapo watamlipa shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa mwezi, kitu ambacho ni kigumu kwa Azam. Lakini kama Azam watakubali kulipa pesa hiyo, basi Feitoto atakuwa mchezaji namba 1 ambaye analipwa pesa ndefu kwa mwezi kwenye ligi yetu. Hiko ndicho kitu ambacho anakiandika Hans Rafael. Nikirejea tena kile ambacho anaandika, anasema kwamba Feitoto amewaambia baadhi ya viongozi wa Azam kuwa atasaini mkataba mpya endapo atamlipa shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa mwezi, kitu ambacho ni kigumu kwa Azam. Lakini kama Azam watakubali kulipa pesa hiyo, basi Feitoto atakuwa mchezaji namba 1 ambaye analipwa pesa ndefu kwa mwezi kwenye ligi yetu, nikimaanisha ligi kuu Tanzania bara. Hiko ndicho kitu ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu pale ambapo alipoishia sakata la Feisal Salum dhidi ya Azam FC, akisema kwamba Azam FC wanataka kumuongezea mkataba Feisal Salum ili thamani yake pale ambapo anapotaka kumuuza iendelee kuwa kubwa zaidi. Lakini Feisal Salum hataki kuongeza mkataba, anataka akatafute changamoto nyingine. Lakini hapo mbeleni Hans Rafael anaona kuna vita ambayo itatokea ya vilabu vikubwa Simba na Yanga kuwania saini ya Feisal Salum, kwa sababu Yanga pia ametolea macho sakata hili litaishia wapi, kama kuna uwezekano mkubwa wa kumrejesha Feisal Salum pale Jangwani. Lakini Simba Sports Club pia walishafanya juhudi nyingi sana kuipata saini yake msimu huu, lakini hilo lilishindikana. Na tumeona Feisal Salum yeye mwenyewe alishaye kuzungumza kwamba yeye na Engineer Hersi huwa wanazungumza na hata pia huwa anapokea ushauri kutoka kwa Engineer Hersi. Hilo watu wakalipigia mstari kwamba hakuna shida kati ya Engineer Hersi na Feisal Salum. Ally Kamwe ni kwamba akaja tu yeye kupigia mstari kwamba wananchi wako tayari kumpokea Feisal, na kama walimu unfollow basi wamfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tayari Feisal Salum anaweza akarejea Jangwani. Kwa hiyo wanaimani kwamba wanaweza akamrudisha pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha klabu ya wananchi, bingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Maoni yako ni yapi kuhusu sakata hili ambapo Hans Rafael amekuwa akitupa update mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2025. Shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.